Tumsifu Yesu Kristo.
Karibu sana. Karibu sana. Kwema, karibu jengo lako huko nyuma. Kama unaweza kuona nyuma yangu ni hapa tupo Cathedral Bukoba. Inaitwa kanisa la Lumuli, hii kanisa kuu la kiaskofu hapa mjini Bukoba. Na safari hii imetuchukua takriban masaa mawili kutoka Nyakijoga hadi hapa tukitokea Namugongo nchini Uganda. Basi kwa mambo mengine mazuri endelea kuambatana nasi tunapoelekea kuikamilisha safari yetu ya hija katika vituo vikubwa vitatu kama nilivyotanabaisha awali katika makala yetu hii. Karibu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Furaha ya milele umpe Kardinali Rugambwa, e Bwana, apumzike kwa amani. Furaha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa kama mnavyokumbuka, hilo kaburi la Kardinali kama ilivyoandikwa pale, Hic Iacet Sue Eminentiae Laureanus Cardinalis Rugambwa. Tafsiri wako hapo nje watawatafsiria. Kaburi lake haya mawili bado hayana chochote, yanawasubiri maaskofu wengine kama itakapotokea Mungu akawahitaji, na wao watakuwa hapa hapa. Kumbe hili na hili bado hayajatumika, bado ni hili tu peke yake. Kumbe tunapokuwa tunasali kwenye sala zetu, tuweze kumwombea baba yetu, Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunaweza tukaingia kanisani. Kanisa lililofanyiwa marekebisho au ukarabati ilifanywa kwa muda wa miaka 16. Wakaondoa paa zilizokuwepo, wakaweka paa jipya, na huu mnara huu unapoona tuseme ni mnara una nguzo tatu. Hii inakuja hivi, hii imekuja hivi, na nyingine zimetokea wapi? Ziko tatu ambazo zinashikilia katikati kule juu, zinashikilia msalaba. Msalaba ulipo pale, zile nguzo ni tatu zinatoka chini hapo, mtaziona tu, toka huku na huku zinakutana katikati hapa, alafu hapo unakutana ndo kuna msalaba unapanda kwenda kule juu. Mahali unakoishia ni orofa ya 27 msalaba ulipo. Unakoishia pale ni orofa ngapi? Kwa ni mrefu sana kumbe. Sasa hizo nguzo walizifanyia nani, walizibomoa mara mbili. Walijenga wakamaliza, wakaweka msalaba ukawa mzito, zikabendi. Wakabomoa wakaweka nondo nyingine. Wakaenda wakamaliza wakaweka msalaba, zikabendi. Kumbe li msalaba jinsi lilivyo uko juu ya kanisa, haujashika kwenye kanisa. Mama imekuja hivi, imekuja hivi, hapa kanisa liko hapa, kutoka hapa ku upepo unapopiga upepo kama vile unakuwa unacheza, kwa sababu chini huku manguzo yameshikana hivi, kwa hiyo inakuwa yana swing.
Kwa kifupi ndo hayo ambayo limetabarukiwa juzi juzi hapa. Mwaka gani mnakumbuka? 2000 na ngapi? Alipokuwa anazikwa rasmi kardinali
97.
Sikumbuki, sio zamani, sikumbuki mwaka walipomhamisha kutoka Kashozi.
kutoka Kashozi. Miaka mingapi iliyopita?
Mimi sikumbuki ni mwaka gani.
2012 nadhani. Nadhani 2012 ndo alizindua rasmi kwa ajili ya kuanza matumizi. Sasa
Lakini mara ya kwanza kabisa ilikuwa 1960 ngapi?
sikumbuki historia hiyo, mimi sitaki kugusa huko, sipakumbuki. Sasa kwetu mnaoulizia tunakomunika tukiwa tumesimama huku wanapiga magoti. Ndio maana unaona nini? Tumetoa tu tunazunguka nini? Altari. Kumbe pale kwa wanapiga magoti wanakumisha. Huku wanapiga magoti. Kuna mwenye ana swali? Kuna mwenye ana swali? Tatizo la wanakwaya saa hizi mnaona kinanda tu.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote,